Ndingo na Makao Oktoba. Asante sana. Wanaisisi, muda hautoshi. Naomba nitumie nafasi hii kama alivyonieleza mwenezi, nieleze kwa kifupi sana. Awali ya yote, kwa niaba ya wanachama wote, naomba tutumie muda mfupi huu kumwombea mwenyekiti wetu ambaye leo hii ilibidi awe hapa. Naomba tusimame tumwombee mzee Mjengwa. Bwana ametoa, Bwana ametoa. Astarehe kwa amani. Asante sana. Mheshimiwa mwenyekiti, katibu mwenezi, Mheshimiwa mbunge, diwani mtarajiwa, diwani wa viti maalum na wajumbe wote wa kamati ya siasa, naomba niseme kwa kifupi sana. Waswahili wanasema hivi, huwezi ukaomba jambo jipya kama huna desturi ya kushukuru. Huwezi ukaomba jambo jipya kama huna desturi ya kushukuru kile ulichofanyiwa. Kwa niaba ya wanachama wote wa ISIS, kwa niaba ya wananchi wote wa ISIS, naomba kutoa shukrani kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna alivyoitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 2025. Tunaposema mitano tena tunamaanisha Mheshimiwa diwani atasimama atayasema aliyotekeleza. Mheshimiwa mbunge atasimama atasema aliyotekeleza. Lakini pia kwa niaba ya wanachama cha Mapinduzi kata ya Isis na wananchi, tunatoa shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Bahati Ndingo. Ameingia kwa muda mfupi tu, hata mwaka hajamaliza, lakini tumeona jinsi anavyotusemea bungeni, tumeona jinsi anavyotutetea mahali popote anapopita. Mwaka mmoja kwake haitoshi, tunatakiwa tumuongezee mitano tena ili akamalizia ajenda alizoanza nazo. Hatuwezi kumpima kwa mwaka mmoja. Lakini pia tuna Mheshimiwa Makao. Mwanzo tulisema mgeni, sasa ameshakuwa mwenyeji. Kuna miradi ambayo ameanza nayo, kuna miradi ambayo aliahidi lakini bado hajafanikiwa. Inatakiwa sasa tumpe nafasi ili aende akaimalizie, kwa sababu tayari kashaiombea, kashaichakata, imebaki kwenda kuimalizia. Sio mgeni tena kama ilivyokuwa zamani. Naomba niwaombea watatu wote kura za ndio Oktoba tarehe 29. Makao, Mama Samia, Bahati Ndingo. Baada ya hiyo nitoe ombi kwa niaba ya wana Isis, ombi kubwa ambalo sisi tunaliomba, tunaomba kata ya Isis ipachuliwe kiserikali. Kwa nini tunaomba? Tumetambua jiografia ya kata Rujewa ni kubwa mno. Kwa maana hiyo, viongozi wangu watarajiwa, pindi mkipita, tunaomba kama rais atakuwa ameonyesha mkeka wa kupachua, basi Isis ili kuweza kumrahisishia diwani eneo kubwa la kijiografia na kusogeza huduma kwa wananchi, basi walau tupate kata. Nafikiri ni salamu za chama. Asanteni sana.